Baada ya siku kadhaa zilizojaa mihemko ambapo uhusiano kati ya Marekani na Ukraine ulitikisika kutokana na majibizano makali ya viongozi wa mataifa hayo, Rais Volodymr Zelensky amesema kwamba yuko tayari kutia saini mkataba wa madini na Marekani. Zelensky anasema kwamba hajakata tamaa kwamba ataweza kutia saini mkataba huo na Rais Trump, ila anahitaji hakikisho la usalama kama jambo muhimu. Amesema pia kwamba Ukraine inahitaji amani na sio vita visivyokuwa na kikomo. Haya yanajiri baada ya viongozi kutoka bara Ulaya kukutana na kumuunga mkono Rais Zelensky katika kongamano maalum kuhusu vita vya Ukraine na kuhusu mbinu za kusitisha vita dhidi ya Urusi. Mwenyeji wa mkutano huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, alisema kwamba mkataba wowote wa kusitisha vita ni sharti uheshimu uhuru wa taifa la Ukraine. Ili kufanikisha hilo, amezindua mpango wa masuala manne makuu. Kwanza, anapendekeza kuendelezwa kwa usaidizi wa kijeshi. Pili, Ukraine kujumuishwa kwenye mazungumzo ya amani. Tatu, kuimarisha uwezo wa Ukraine kujilinda, na nne, kuwepo kwa muungano wa walio tayari kuisaidia Ukraine. Baada ya mkutano huo, Rais Zelensky amefanya kikao na wanahabari kabla ya kurejea Kiev. Mwandishi wa BBC Joe Pike anaripoti inayowasilishwa na Peter Mwangangi.
Ziara ya Sandringham, Uingereza ilienda vizuri kuliko ile ya Washington, Marekani. Hapo jana usiku, Rais wa Ukraine Volodymr Zelensky alimtembelea Mfalme Charles mwishoni mwa wiki iliyokuwa na mihemko. Kabla ya kurudi Kiev, alifanya kikao na waandishi wa habari.
Я їхав на потязі 12.
Nilisafiri kwa treni kwa saa 12, kisha nikasafiri kwa saa 11 kwenye ndege, kwa sababu rais wa Marekani alinialika.
Lakini je, anawezaje kurejesha uhusiano mzuri na ikulu ya White House?
Unacheza na maisha ya mamilioni ya watu. Unataka kusababisha vita vya tatu vya dunia.
Wikendi hii alijiepusha na kuomba msamaha au kueleza hasa kilichotokea baada ya tukio hilo katika ikulu ya White House.
Ми залишимо поки що
Nadhani tutaacha hii kuwa kama historia.
для історії.
Rais Zelensky amesema ni mapema sana kuzungumza kuhusu makubaliano. Alionekana kuashiria kuwa huenda Ukraine ikamudu hali bila msaada wa Marekani. Na je, alikuwa amesikia ripoti kuhusu mpango wa Ufaransa wa kusitisha mapigano ya angani na baharini kwa mwezi mmoja?
Я все
Nafahamu kila kitu.
Awali, Keir Starmer aliwakaribisha viongozi wa Ulaya mjini London kuunda muungano wa mataifa yaliyo tayari kuihakikishia Ukraine usalama iwapo makubaliano ya amani yatatimizwa.
We are at a crossroads.
Tuko kwenye njia panda ya kihistoria leo.
This is not a moment for more talk.
Huu sio wakati wa mazungumzo mengi, ni wakati wa kuchukua hatua.
It's time to act.
Wale walio tayari wataongoza mipango kwa haraka.
Those able to intensify planning now with real urgency.
Uingereza iko tayari kuunga mkono hili kwa kutuma wanajeshi ardhini na ndege angani, tukiwa pamoja na wengine.
The UK is prepared to back this with boots on the ground and planes in the air, together with others.
Bara la Ulaya lazima lijitweke jukumu zito, lakini ili kuunga mkono amani katika bara letu na kufanikiwa, juhudi hizi lazima ziwe na uungwaji mkono mkubwa wa Marekani.
Europe must do the heavy lifting. But to support peace in our continent and to succeed, this effort must have strong US backing.
Nchi za Ulaya ziliweka ahadi zake, hatujui ni zipi au ziliahidi kitu gani haswa, lakini umoja huo wa EU unapanga kutuma silaha tena kama swala la dharura.
It's basically turning
Kimsingi inageuza Ukraine kuwa kama taifa lililodumaa ambalo haliwezi kupata watetezi.
potential invaders.
Viongozi hawa wanataka kushiriki katika makubaliano ya amani ya Ukraine, ila haijulikani ikiwa Rais Trump ataruhusu hilo kutokea.
Wakati huo huo, serikali ya Kremlin imekashifu mkutano huo wa London. Mhariri wa BBC huko Urusi, Steve Rosenberg, ana maelezo yafuatayo kutoka Moscow.
One pro-Kremlin
Jarida moja linalounga mkono serikali ya Kremlin limesema mapema leo kwamba viongozi wa Ulaya wamekutana kujadili suala ambalo linaonekana kama kulazimisha mambo.
Europeans met in London to flog a dead horse. Another pro-government paper says this: in 3 years, Europe produced nothing to back up their slogan, "We're with Ukraine for as long as it takes."
Gazeti jingine linalounga mkono sera za serikali limesema kwamba katika miaka mitatu bara la Ulaya halikufanya lolote kusimama na matamshi yao ya kusema kwamba wapo na Ukraine.
Without the US, they can't even give Ukrainians security guarantees. And the government paper this morning here says the words Europe declares it will never abandon Ukraine, in reality, it abandoned Ukraine.
Kisha gazeti la serikali asubuhi ya leo limesema kwamba bara la Ulaya limetangaza kwamba halitoiacha Ukraine.
In reality, it doesn't have the resources to replace America.
Kwa uhakika haina rasilimali za kuchukua nafasi ya Marekani.